Akawa ana mfano wa mwanadamu, akawa ana mfano wa mwanadamu, akawa ana mfano ya mwanadamu,
Rudia. Rudia. Kumbe Yesu hakuwa mwanadamu, alichukua namna ya utumwa akawa na mfano wa nani?
wa mwanadamu.
Tupe habari.
Akawa tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Alipoonekana ana umbo kama umbo la mwanadamu,
alijinyenyekeza,
Yesu akajinyenyekeza,
akawa
akawa mtii,
mtii hata mauti,
akawa mtii
hata mauti, naam, mauti ya msalaba, ya msalaba.
ya naam, mauti ya msalaba. Kwa hivyo Yesu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Kwa hivyo Yesu alichukua mwili akawa afe msalabani. Sasa mada ya leo, alikufa ama hakufa? Hiyo ndio swali. Sasa ndio nimeanza mada. Hiyo ingine ilikuwa mkadima. Hiyo ingine ilikuwa mkadima. Sasa mada, sikiliza. Kwanza ninatoa changamoto kwa Waislamu. Kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi. Na ninaahidi leo, na niliwaambia mimi sichezi. Kama nyinyi mmekuja kwa mdahalo kucheza, mimi sichezi. Mimi kile ninachouliza kama mtakijibu, mimi sitaogopea mtu. Nitapiga shahada hapa hapa na nikuwe Muislamu wa kweli. Kama mtajibu, sikiliza swali. Na ninaomba watu ambao mko huko nyuma msiniongeleshe. Mtu anyamaze. Msinijibu au nini? Mimi naongea na nyinyi, nyamazeni mnisikilize. Kama kuna mtu atakayejibu hoja huyu Dr. Sule, naomba usikilize hoja nitakayoijenga ya kwanza. Ajibu. Akijibu tu hiyo na shahadia. Qur'ani 4:157.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Twende. Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
sisi tumemuua. Kuna watu ambao zama za Mtume Muhammadi wanadai watamuua Muhammadi kama walivyomuua Isa zama za Muhammadi. Wanaambiwaje?
hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Ndio. Ndivyo. Kama hamjui sababu nzuri haya, mniambie mimi niwatolee hadithi. Nyinyi hamjui sababu. Hawakumuua wala hawakufanyaje?
wala hawakumsulubu,
Imesema hakufa
hawakumuua wala hawakumsulubu.
wala. Sasa sikilizeni hoja, msifikiri nacheza. Naomba msaidiane hapo, mko walimu wengi. Kuanzia Qur'ani sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho, naomba andiko linalosema Yesu hakufa hata kwa hadithi za Muhammad. Si hawakumuua. Sasa kwa nini niseme alikufa na kuna andiko linalosema hawakumuua? Kwa nini niseme hivyo? Qur'ani 8:17. Kuna wengine waliuawa na Mungu akasema hawakumuua. Inasema hawakufa. Walikufa, lakini Mungu anasema nyinyi hamkuwaua. Si kusema hawakufa, walikufa, lakini wanaambiwa hawakuwaua. Soma andiko.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Sasa sikilizeni hoja. Ehe.
Hamukuwaua nyinyi,
Hamukuwaua nyinyi.
lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Kwa hivyo walikufa ama hawakufa?
Walikufa.
Na wanaambiwa hamukufanyaje?
Hamukuwaua nyinyi, walikufa.
Lakini walifanyaje? Nani aliwaua?
Mwenyezi Mungu.
Sasa kujeni mtoe andiko Yesu hakufa. Kunyeshe mvua ya makunguru. Sasa mimi natoa aya sasa ndani ya Qur'ani kupitia kwa mashehe ambao wamekubalika katika Uislamu. Mungu ndiye alimuua Yesu, sio wale walisema watamuua. Muje mpite ndani kama nyinyi vidume. Msomaji, chukua Qur'ani ya Ibn Kathiri.
Niko nayo.
Ibn Kathiri ni mtafsiri wa Qur'ani anayekubalika katika dhehebu la Kisuni. Sasa katika hiyo 3:55 nipe fafanuzi, commentary ya hiyo aya
3
3:55 inasemaje?
inasema hivi: inni mutawafika,
Ini mtawafika,
mimi nitakufisha.
mimi nitakuwa.
Maanahu, maana yake mumituka,
Ndio.
Ehe.
nitakuua.
Maliza.
Waqala Ibnu Idrisa an Ibnu Ishaqa amatahu Allahu thalathati ayami,
Safi. Ndio. Mungu alimuua Yesu
siku tatu, thumma ba'athahu.
siku tatu. Hebu sikilizeni, sikilizeni, naomba hivi kama hii ni wa kweli. Tafadhali naomba. Na mimi sitaki mjadala wa mzaha. Mimi nataka mjadala wa kweli. Huu ni mjadala wa elimu na una mchezo. Na ninamwaminia Sule ni mtu ambaye amehitimu kielimu. Naomba tusiweke mzaha hata kidogo. Kama hiyo Kiarabu nitakuwa nimekikosea, Sule aje apite ageuze. Nataka kuambia kama nitakuwa nimegeuza ama nikakikosea, mimi nasilimu na nimeahidi kama unaogopa Mungu. Rudia, rudia.
Inasema amatahu Allahu thalathati ayami, Mungu alimuua Yesu siku tatu.
Twende.
Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Thumma rafa'ahu, kisha akamnyanyua kwake.
Nimesema ama Qur'ani hiyo hiyo iko hapo, iweke hapo.
Qur'ani
Kama nyinyi vidume muje muichukue muieuze. Ndio hiyo hapo, edeni.
wakihitaji watachukua.
Sasa mimi nimeshatoa aya katika Qur'ani. Muna wale waliosema wamemuua wanaambiwa sio nyinyi, hamukumuua. Ara narudi anasema nilimuua mimi. Kwa nini Ara anasema alimuua? Soma hiyo Qur'ani 3:55 tafsiri ya Barwani. Aya sasa inasemaje?
Inasema 3:55.
Hakuna Muislamu msomi anaweza piga kifo cha Yesu. Labda Waislamu tu ambao hawajasoma. Unaona kuna Muislamu mmoja amewatoa jasho hapa Tanzania kuhusu kifo cha Yesu. Hakuna shehe hata mmoja amevuja hoja zake. Mbona mmemnyamazia? Soma hiyo.
Inasema katika 3:55 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Sikiliza, mimi naomba tutumie haki ya andiko. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakuua.
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Nini inaanza? Kufishwa. Nini inafuata? Kunyanyuliwa. Sasa kujeni mgeuze kunyanyua, kufisha. Ara hajasema hivyo. Ara amesema kufisha, kunyanyua. Inawezekana kufisha hawajui ni kufa. Nisaidie Qur'ani tafsiri ya Farisi 2240, niwasaidie Kiswahili. Maana inawezekana mnaongea Kiswahili lakini kufahamu nao ni tatizo lingine.
2240.
Ehe.
Inasema hivi katika 2240 kitabu ni cha Qur'ani, na wale wanaofishwa wanaokufa
Safi. Wanafanyaje? Lakini ndani ya Qur'ani neno hilo kufisha limetumika mara 25. Mara 23 linaongelea kufa kabisa, unazikwa kwa kaburi. Mara mbili peke yake linatumika kulala ukaamka asubuhi. Kufisha. Mungu anakufisha usiku, anakufufua asubuhi. Mara mbili ndani ya Qur'ani. Lakini katika sura ya 3 aya 55, kwa wale wanajua sheria ya Kiarabu, hilo neno limetumika hapo, si la kulala. Yesu ara anasema ini mtawafika wala fiuka, nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
mutawafika ilayya.
Ndio naona shehe huyu aliyetafsiri Qur'ani anaitwa Ibn Kathiri anasema huyu ya Allah alimuua Yesu siku ngapi?
Siku tatu
Alafu akamfufua nani?
akamfufua Yesu akaenda mbinguni.
Alafu Yesu akaenda wapi? Kwa hivyo Yesu alikufa ndio akanyanyuliwa, sio alinyanyuliwa aje afe. Labda muandike Qur'ani yenu hiyo ya kugeuza. Lakini hii nitakuua ndio nikunyanyue. Sasa kama nyinyi Waislamu mnakubali Yesu kanyanyuliwa, kwa nini mnakataa kufa? Maana alikuwa afe ndio anyanyuliwe. Kubalini alikufa ndio akanyanyuliwa, ndio muwe wa kweli. Msimfanye ara muongo. Njooni mpite, si mko wengi hata hamtulii. Parapara tapapakatakata. Watu waniwezi. Na kama waniweza watulie. Wakae tu kama vile nakaa pale. Siongei. Niko mimi vyangu nasikiliza. Kama vidume kweli, watulie, wasikuwe na shida, huyu anisikilize. Uone. Na nikiachwa na Sule peke yake, huyu namubatiza asubuhi mapema. Na kama ni uogo, Sule kaa hapa. Na mimi nikae hapa.
Kama ni uongo, kaa hapa na mimi nikae hapa. Kieleweke sasa. Kaa hapo na mimi nikae pale. Sasa narudia tena, hakuna aya katika Qur'ani wala hadithi za Mtume Muhammadi linalosema Yesu hakufa, na likitolewa ninakuwa Muislamu leo. Sikushida tu ati.
Unaitwa Osama bin Laden.
Siku shida wakisema tu hawakumuua, hawakumuua. Sasa wale nimekutolea aya katika 8:17 walikufa, lakini Allah anasema hamukuwaua nyinyi, ni mimi niliwaua. Hivyo hivyo Yesu anasema, Allah anasema hamukumuua nyinyi, mimi ndiyo niliyemuua. Lakini katika Biblia aliyekufa ni mwana wa Mungu. Msomaji, sasa tuulize Yesu ndani ya Qur'ani 19:33.
Mwalimu 19.
33 Qur'ani.
Amani ipo juu yangu
Amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa.
siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai tena.
Ninaiacha hivyo hivyo, ninaiacha hivyo hivyo. Na mngojea aje aseme siku nitakayokufa, na kugoja hapo. Sishereheshi, na kugojea upite hapo. Unaona? Kwa sababu Yohana Mbatizaji na yeye hivyo hivyo alisema amani iko juu yangu siku niliyokuzaliwa na siku nitakayo kufa. Ako hai.
Amekufa.
Muhammad naye anaambiwa utakufa, ako hai.
Amekufa.
Sasa Yesu ndani ya Qur'ani anasema amani iko juu yake siku ya kuzaliwa, amani iko juu yake siku ya kufa, amani iko juu yake siku ya kufufuliwa. Ara anasema nitakuua ndio nikunyanyue. Hawezi kumnyanyua akiwa maiti, alifufuka ndio akanyanyuliwa akiwa hai. Na vile tunaongea saa hii, Yesu yuko hai na yuko mbinguni, na yuko hai hakufa, alikufa akafufuka na yuko hai milele na milele.
Amina.
Kila Mkristo akuje ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naeleweka sieleweki?
Umeeleweka.
Naeleweka sieleweki?
Umeeleweka.
Ufunuo 1:17.
Nami nilipomwona,
Na kama kuna siku nawaambia Waislamu mtakoma ni leo. Mimi nawahakikishia kabla tumalize hii mada patakuwa patashika suruali kushanika hapa. Soma hiyo.
Nami nilipomuona
Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake juu yangu
Yohana aliutokewa na Yesu. Yesu akaweka mkono wake juu ya Yohana. Yesu akasemaje?
akaniambia, usiogope,
Akaniambia, Yohana, usiogope,
mimi ni wa kwanza na wa mwisho
mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
na aliye hai. Tazama, mimi nilikuwa nimekufa, na tazama, na tazama, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Ndio. Ehe. Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Ehe. Na milele. Nilikuwa nimefanyaje?
Nilikuwa nimekufa milele na milele.
Na sasa niko hai. Nilikuwa nimefanyaje?
Nimekufa,
Si wanasema Yesu ni nabii wao.
ndio.
Sasa kujeni mseme huyo nabii wenu muogo. Alidanganya. Alikuwa amekufa, nyinyi ndio mnajua kumuliko. Hakufa. Na muna haya, muna andiko. Mnapiga vitu na hamna dalili. Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Sasa tunauliza kwa nini Yesu anasema yuko hai milele na milele? 6:9 Warumi. Mimi natoa maandiko, alikufa, alikufa, amefufuka, amekufa, amefufuka.
6:9
Naomba Sule katika usomi wake, mudaharo ni wa kielimu, atoe andiko, hakufa, hakufa. Sikusema alianguka kwa mtaro, sijui alikuwa na blue na red, sijui masaa 5 masaa 6. Hiyo nitakupigilia msumari wa inchi 9.
inasema, tukijua ya kuwa
Tukijua ya kuwa Kristo
Kristo akishafufuka katika wafu
akiisha kufufuka Katika wafu.
Hafi tena.
Ati?
Hafi tena.
Ati?
Hafi tena.
Akisha fanyaje?
Akishafufuka katika wafu.
Hafi.
Hafi tena.
Akisha fanyaje?
Akishafufuka katika wafu.
Hafi.
Hafi tena.
Anayefufuka anakuaga amekufa si ndio?
kabisa, Ndio.
Tunauliza Yesu, ulikuwa umekufa ndio ukafufuka? Wakorintho wa kwanza 15:3.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 15:3.
Twende.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema Kwa maana na aliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo, Ya kuwa Kristo, Ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko.
Twende. Kwa maana safi Twende. Ati nani? Ati nani? Safi. Ni mimi nasema ama maandiko?
Kama yanenavyo maandiko.
Na mkutano wetu ni wa
mdahalo wa kielimu, Maandiko.
na ninatoa maandiko. Yesu alifanyaje?
Alifufuka.
Alikufa. Soma andiko hili.
Alikufa. Inasema kwa maana na aliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa, alikufa na kufufuka.
Hey. Safi. Ya kwamba kwa We.
Inasema hivi
15:3 wa Korintho wa kwanza.
Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko.
Safi. Twende. Maliza. Twende. Hey. Kama Sasa mimi hata nikakaa chini, mtu ambaye hanielewi, labda yule bumbumbu mwenye anielewi saa hii, na nimetoa maandiko Yesu kafa, tungegojea Sule aje aseme andiko Mathayo hakufa, andiko Korani ngapi hakufa. Sasa ningekuwa nimeona hey, kumbe Sule sasa ana hoja, lakini usema aligeuka, aliendelea kwa akapiga kura, akapiga kuresheni. Hiyo si hoja hiyo. Na wagojea blue red, sijui masaa ngapi, sijui masaa ngapi, masaa ngapi ni kusema hakukufa ama blue sabarau. Hiyo nangoja, maana najua hizo ndizo hoja za mtu anaitwa Bogo. Maana najua Bogo ni akili ya Sule ni ya Bogo. Bogo ni Sule, Bogo ni Sule. Najua. Kwa hivyo najua hakuna kitu kingine mpya. Hiyo nakuachia hapo kibano hapo. Wewe ngoja tu kuje uingie hapo. Msemaji, tuko na dakika ngapi?
Mwalimu,
5. Sasa dakika hizi 5 mimi naomba nitoe maandiko tu Yesu
alikufa.
Kwanza nipe 13:33 Yohana.
13:33 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 13:33 kitabu ni cha Yohana.
Hey. Na nimesema baba hafi. Baba wa Yesu amemtoa Yesu mwanawe afe. Sasa kusema Mungu hafi, baba ndiye.
Inasema Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi.
Hey. Enyi watoto wadogo, Umesema Nimekwambia 19:33 Yohana Paulo.
Mtanitafuta. Oh, samani 19:33 nilikuwa 13. Inasema hivi.
Hey.
Inasema lakini walipomjia Yesu, walipomjia Yesu, walipomjia Yesu, walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Lakini rudia, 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 Walikuja kwa Yesu wakaona amefanyaje?
Amekwisha kufa.
Sasa mtu ambaye amekufa anatakikana afugwe sada apelekwe kwa kaburi. Sasa wewe Yesu ulifugwa sada ukawekwa kwa kaburi. 23:52 kitabu cha Luka.
Mtu huyo,
Wewe kuja kwa sada na saduku. Hiyo ni msosi. Nitakuonyesha kivumbi. Soma hiyo.
mtu huyo alikwenda kwa Pilato.
Alikwenda kwa Pilato.
Akataka kupewa mwili wa Yesu.
Akataka kupewa mwili wa Yesu ama Yesu.
Akaushusha.
Alitaka kupewa Yesu au mwili wa Yesu.
Mwili wa Yesu.
Maana amekwisha Akaushu.
Amekwisha kufa. Akaushusha.
Kumbe ulikuwa kwa msalaba.
Ulikuwa msalabani.
Akaushusha.
Akauzinga sanda ya kitani.
Alafu
akauweka katika kaburi.
Sasa kujeni mseme alilala. Mniambie mkilala mnaweka kwa kaburi. Mkilala usingizi. Ati ni kulala. Sasa mnalala mnavugwa sada.
Yesu alikufa akafungwa sada akawekwa kwa kaburi.
Kwa kaburi.
Haya, twende kwa kaburi tuangalie kama ako bado ama amefufuka. 28:5 Mathayo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
28:5 ni kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Biblia inasema malaika akajibu akawaambia wale wanawake, Msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Maliza. Msiogope nyinyi, Aha. Maliza.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Aha. Kumbe Yesu alikuwa amesema atakufa na atafufuka.
Na atafufuka.
Kwa hivyo alikufa na akafufuka kama alivyo.
Kama alivyosema.
Alipofufuka alienda wapi? Matendo 1:9
Matendo ya Mitume 1 mstari wake ni wa 9
na 10. Alafu nichukulie hiyo Korani ya Ahmadiyya uweke hapo. Sasa niwape kibarua kizito sasa.
Niko nayo.
Na wako kanisa na hizi Korani zenyu mtapata adabu.
Inasema hivi katika 1:9.
Twende.
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama akiinuliwa,
Walipokuwa wakitazama akainuliwa
wingu likampokea machoni pao.
kutoka Maliza.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkatazama mbinguni?
Aha. Twende. Maliza. Twende.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni.
Kwenda Kwa hivyo Yesu alikufa akafufuka akaenda wapi?
Mbinguni.
Ili mtawafika.
Warafiuka ilayya.
Simeingia.
Ndio.
Simeingia.
Ndio.
Chukua Korani 3:55 ya Ahmadiyya. 55.
3:55.
Piga ukurasa wa pili.
Inasema hivi kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa,
3:55. Kuwa Yesu amekufa ni jambo la hakika kabisa,
lisilo na kinyume.
Hiyo ni Korani au gazeti au nini?
Hii ni Qur'ani.
Hebu soma kwa gozi.
Inaitwa Al-Qur'an Al-Karim.
Hore Quran.
Inasema Holy Quran.
Bas.